Naomba kwanza unisikilize, sawa? Mara ngapi nakukataza kuhusu hizi kazi? Lakini unisikilizi. Si unazipenda, si ndio? Unazipenda. Unashindwa kulea familia yako. Unang'ang'ania kushuti, unang'ang'ania kuigiza, si ndio? Baba, unataka kuwa Clamvevo, si ndio? Basi endelea na hizo kazi zako.
Lakini Debora, Debora.
Naomba niache. Tafadhali naomba niache, sawa? Tena naomba niache na maisha yangu. Endelea na kazi zako za uigizaji. Umeshindwa kulea familia yako, unashindwa kumtunza mke wako. Nakaa hivi, hebu nitazame kwanza jinsi nilivyo. Unang'ang'ania kuigiza, unashindwa kutafuta kazi mpaka mtoto anaumwa kiasi kile. Endelea kuigiza babangu. Niache mimi niendelee na maisha yangu na umlee huyo mtoto na nisije kukuta mtoto wangu anateseka.
Lakini wewe ndio unamwacha mtoto anateseka. Wewe ndio umemtelekeza pale mtoto.
Fanya kazi zako. Mtoto wangu asije akateseka hata siku moja.
Kama zamani na uwaga, kuna momenti fulani hazishaki kichwani, leo hazina thamani tena. Kupenda tena utotamani, machozi yako hatojali, yeah. Atakung'ong'a hadharani, majibu wewe kama nani, hatojaliani uko hoi, joto linazidi haupoi, hatojaliani gizani ni pori, utomsikia tena kisema sorry, hatojaliani hadharani atakukana, hatojaliani, hatojaliani, hatojaliani.
Oge mara mbili, asubuhi na usiku. Pia awe amekula ameshiba, anywe na maji mengi, apate na muda wa kupumzika.
Na maana tena leo sitaenda kazini.
Vipi tena, mamake yuko wapi mpaka utaenda kazini?
Nini unamlaza mtoto hivi chini afu mtoto anaumwa?
Nimekwambia mimi namwacha hapa, aendelee kuumwa, afe umle nyama. Sio unahitaji kuwa Kanumba, si ndio? Unataka kuwa Kanumba? Unataka kuwa Lekegosi, si ndio? Unataka kuwa Clamvevo, sijui unataka kuwa sijui nani ukina.
Hivi wewe dada, umeenda leba kweli?
Nimemaliza. Wewe tena naomba ukae mbali na mimi, sawa?
Kwenye hali hii jamani.
Naomba ukae mbali na mimi.
Mna kazi ya kugombana mtoto anaumwa kwenye hali hii.
Sikia baba, nimekwambia.
Mke wangu mwache mimi.
Nakuachia mtoto afe umle nyama.
Samahani, lakini pole.
Hela hii hapa.
Atakuwa mke wake kafariki. Pole sana maskini, anisamee bure kangu, samee bure.
Yule dogo yuko tayari sasa.
Sasa unamleta lini?
Nimekuja naye, yuko mbele hapo.
Uhakika wa kienyeji? Sio kama unaletea vitu havieleweki.
Bwana, mimi najua tepu zako ndugu yangu. Nimekuletea tepu yako.
Kama kweli?
Nimeleta kitu cha ukweli, yani kitu cha kijanja.
Na wewe unifurahisha, kamlete.
Siku hizi wapi zile fiesta mchana, mapema jua kali wasanii wanachana. Siku hizi wapi kapo za wapenda nao, na siku hizi ziko wapi zile redio za mbao? Siku hizi wapi Masanja mwana wane? Siku hizi wapi Bolo Yang na Van Damme?
Shikamoo.
Malavo, jambo.
Sijambo.
Vipi wewe, umeishia la ngapi?
Ndio, nimesoma, nimesha darasa la 7.
La saba. Sasa unaweza kweli kupiga hesabu?
Ninaweza, kwani nishakuuza duka.
Uliuza duka mkafilisika. Ndio maana uko hapa.
Usijali bwana, kazi ushapata. Mbona unakuwa na hofu?
Asante, nashukuru.
Mariam, nimempenda. Babu, vipi hao watu wako?
Apollo ndo anayezingua. Yaani Apollo apokei simu, usimuone? Apokei simu.
Babu, inatakiwa tuende na muda.
Watu tumekubaliana hapa saa 4 tu tushaanza mpaka sasa hivi watu.
Unaona kila kitu ni muda.
Watu tumekubaliana saa 3, sio saa 4, saa 3. Lakini cha ajabu watu mmekuja saa 9. Watu wengine mmeingia saa 4 sawa. Sasa mpaka sasa hivi naniliu na nani huyu Apollo. Mpaka sasa hivi apokei. Na tumetoka location kule tumemfuata hapa pa kwake. Na akija tunashoot hapa hapa. Hatuendi tena kule. Yaani kazi jamani, yaani Bongo Movies jamani, wala wiki tumeenda sana. Unataka ushuti, unashuti kama kama tupo Bollywood bwana.
Yaani natakiwa twende na muda. Natakiwa twende na muda. Toka muda gani tumewasubiri?
Ona sasa hivi ndo anaingia sasa. Sasa tunapiga simu zote, mzee uko wapi? Ulikuwa wapi? Eh?
Sasa tunaona nimetoka na mtoto kumpeleka duka madawa kule kuchukua vidonge.
Hivi mbona mimi hivi mnaniona mimi hivi kama hivi katuni jamani? Yaani kazi, mbona kazi ndogo sana mzee?
Msukuma unajua tu kulalamika. Unaona kabisa mtoto wangu anaumwa, ila unajua tu kulalamika. Ndio mtoto wangu kae kwanza huko.
Yaani si nilikuwa mara moja, yaani ya chapu tu. Chapu tu.
Sawa, ngoja mimi nibadilishe nguo wewe.
Unabadilisha nguo za nini babu? Hivyo hivyo tunashuti. Na mimi hapa mimi nachotaka hapa tumalize. Sio masona tunafuatana ya nini babu?
Si ningebadilisha kwanza nguo Msukuma.
Hivi hivi Halima yuko wapi? Eh. Yaani sio mnanifanyia. Wewe Halima wewe. Halima. Halima ndaenda wapi tena?
Umeona sasa kama hapo hapo Halima hayupo. Mimi ndo maana Msukuma nilikwambiaje? Yaani mimi ningemhudumia kwanza mwanangu apone awe sawa ndio tuje tushuti. Sasa kama hivi Halima tena hayupo.
Hii si ni ndogo bwana. Yaani iweza nikawa yani inatupasua kichwa kiasi hiki. Yaani watu saa 4 mnakuja saa ngapi? Saa 9.
Dundo boy niko na mwanangu Tuesday.
Upokee simu. Wewe zima. Njoo hapa Halima wewe. Cheki wewe unatoka huko. Ulikuwa wapi sasa huko? Umekaa huko muda wote.
Umeona mtu anavyojivuta yani.
Hivi mbona mnapenda kuniumiza kichwa?
Bwana hapana mwenyewe bwana kasababisha.
Kwa hiyo ndio unalipiza sasa.
Shalipiza.
Sisi ana tabia gani?
Umu na viburi.
Nishakuja.
Okay, hapo hapo sikia, hebu kaa hapo. Hii sini inasema hivi. Hapa hivi ni kijiweni kwa kina Apollo, amepaki pikipiki. Inaonekana wewe upo hapo unazungumza naye. Na mazungumzo haya wewe unaanza kwa kumpromise, kwa kumwambia kwamba ile pesa utampatia. Umeona? Sasa wakati unaonyesha ile, lakini sisi tunaoangalia kwenye movie tunaona kabisa kwamba nyinyi tayari kuna uprocess wa uchumba hivi. Mmeshaenda kuchumbiana, sawa? Tumeelewana wote? Kwa hiyo baada ya hapo yani si ni hiyo hiyo tu, fupi tu hiyo hiyo. Sasa hii hapa tulikuwa tunaifanya kijiweni kwako Apollo. Sasa hivi tumebadilisha, sio kijiweni, hapa pa kwako. Show inaisha hapa hapa, tunamalizana.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Ina maana mimi hapa sijakuelewa. Hii scene inavyoonyesha mimi na wewe tayari tushakuwa wapenzi, si ndio?
Hivyo. Ile kuboda boda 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 mara
Sawa.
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 Chap chap sasa. Eleweka sana wewe. Cheki ulivyochafuka chafuka, sijui ulikuwa wapi.
Haya. Niache bwana.
Halima, tumeelewana? Kila mtu akae kwao. Babeki. Attention, cameraman. Unaona vizuri? Hebu hapa.
Hapo si fresh.
Hapo fresh. Oh, mnajipanga hivyo utafikiri.
Jamani, kwa tusitengeneze hata nguo eh?
Oka huko.
Okay, poa, fresh.
Wajaze.
Hapo hapo.
Mnasogeana hivi kidogo tuone. Haya hapo hapo, attention. Action.
Vipi?
Poa.
Mbona unaonekana kama mtu ambaye hauna furaha? Nini shida?
Hamna, niko sawa, ni vile tu nilikuahidi hela baada ya siku 2 lakini sijakupa.
Usijali bwana. Sawa.
Vipi mtoto anaendelea?
Mtoto bwana, namshukuru Mungu anaendelea vizuri kama unavyokiona. Kaa pale. Naendelea vizuri maskini. Yes. Sina huruma.
Sawa.
Pia nashukuru sana kupata mwanamke ambaye anamjali mtoto wangu japokuwa sio wa kwake. Ila nimefurahi kupata mtu ambaye unamjali pia na mtoto wangu.
Wewe Halima. Halima.
Hey brother. Tuna shoot kaka.
Unafanyaje hapa?
Bro, tuna shoot bro.
Eh?
Wako.
Halima njoo. Njoo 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 njoo. Wewe bro, unafanya nini wewe?
Sasa brother, sisi tuna shoot hapa.
Eh? Mzee, usiongee chochote. Halima nakuuliza unafanyaje hapa na uboya?
Hamna kaka, nilikuwa tunakimbia.
Eh? Unafanyaje? Mnashuti nini Halima? Halima kipa ambacho kipati wewe? Eh? Oa, sikiliza bro. Afinyi mabodaboda ndio mnaharibu dada za watu, sio? Wake za watu bodaboda. Eh? Wewe hapa ndio chuo.
Bro, samahani bro.
Sawa. Wewe bro, hivyo mnashuti kitu gani hapa mnachoshuti nyinyi? Eti. Halima, umekuwa msanii?
Hapana kaka.
Eh? Halima mdogo wangu nakulipia ada. Sawa? Najinyima mimi maisha yangu Halima. Nalipa ada kwa awamu kwa ajili yako wewe. Umeniambia unaenda wapi?
Chuo.
Chuo. Hapa wapi?
Chuo.
Chuo. Kwa hapa chuo.
Nisamehe kaka, nilikuja tu mara moja.
Halima najinyima mimi kakako. Eh? Mnazungumza hivi, mnazungumza nini na mimi jamani? Hivi unajua gharama ninazotumia kwa huyu dada? Eh? Halima wazazi wetu hawapo. Sawa? Najitahidi kukusomesha mimi kakako.
Samehe kaka, sitarudia tena.
Nalipa ada kubwa Halima kwa ajili yako wewe. Afu leo unakuja usi boda boda. Eh? Usi boda boda. Hebu muangalie muonekano wake. Afu jiangalie na wewe. Halima mbona niaibisha kaka yako Halima? Halima hebu nikukute nyumbani. Wewe sikilizeni.
Lakini brother, tuna
Oa, mi kameramani tu babu hapa.
Unasema wewe mzee, nitavunja uchafu wako huo mzee.
Mi kameramani.
Nitavunja uchafu wako.
Oa, mi kameramani tu hapa mwanangu.
Oya, natoa onyo wanangu, au sio? Natoa onyo kuhusu udogo. Iwe mwanzo. Oh, tunaelewana? Afu mwanangu si bodaboda. Bodaboda na sanaa wapi na wapi? Eh? Yaani bodaboda kila kitu mnakijua nyinyi. Bodaboda na sanaa wapi na wapi mshikaji wangu? Fanya kazi babu. Hii sanaa ina wenyewe. Sawa? Hebu unataka uwe nani wewe? Hebu niambie, unataka uwe nani? Kwa hapa mna shoot, si ndio?
ndio bro.
Eh?
Tuna shoot brother.
Unataka kuwa nani wewe? Lingo. Chili. Kingwendu. Sasa wewe ni nani? Mbona uchezi namba zote mzee? Wewe ni nani? Unataka kuwa nani? Fanya kazi yako mwanangu, fanya bodaboda, chana sanaa itakupoteza babu. Tunaelewana? Kwanza hata muonekano wa sanaa una mwanangu. Na kuchana sasa mimi ndugu yako. Sawa?
Tusamehe brother, tuko na shoot.
Yaani nitawapoteza nyinyi maboya wote yani. Si mmoja tu wanangu nawaambia. Yaani iwe mwanzo na mwisho mwanangu, au sio? Yaani sauti hii ikija kusikia tena maneno haya, wewe wanangu mtajuta. Mimi nawaambia. Yaani mtajuta. Wewe tunaelewana mazee?
Inshallah na brother, tusamehe, tunaomba tusamehe.
Siji kurudia tena. Afu nawatamani tu kinyama ni wana. Mimi nawatamani.
Bro, yameisha bro.
Kingi unavyonisembendesha yogope katalingi, kila napokatisha unanitisha miti mingi, mpira nkiupitisha unanipiga kata nyingi, pambano limekwisha bakora mitungi mingi, eti siamini ya kwamba itakuwa, sina bahati ya kufanya inavyokuwa, maarifa ndo gamba la kutoboa.
Japo nabembeleza mambo yawe sawa, ila vipi mimi nitaishinda hofu.